Aha, once again nimerudi tena. Mwamshe aliyelala, mama yako, baba yako, shangazi yako, ndugu zako wa karibu, waambie kwamba Mido Sambala yupo behind the MIC. Bwana, leo ni sikukuu ya kuzaliwa ya Mido Sambala. Bwana, unaweza ukamuwish kwa kuandika happy birthday to you katika comment hapo. Lakini story kubwa ambayo imeweza kuleta hapa ni ile pale ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala kuweza kuthibitisha rasmi kwamba wao ni wapenzi na hivyo wameweka hadharani. Bwana, ikiwa tu ni birthday ya Paula, Rayvanny ameweza kumposti na kuandika caption ambayo ikiambatana na ujumbe wa kimahaba. Bwana, hiyo hapo inamweka hali gani Fahyvanny? Fahyvanny ambaye ni mchumba na mlezi wa mtoto wa Rayvanny. Bwana, hizo hapo ni kumbukizi huko zamani, lakini kwa sasa wameweza kuachana. Bwana, Rayvanny kwa sasa yupo na Paula. Paula kama unavyomfahamu, Paula amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2000 akiwa sawa na Mido Sambala tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2000. Kwa hiyo hivi sasa Paula na Mido Sambala wana miaka 21, yani 2021 wamefikisha miaka 21. Bwana, pia kapo hii imekuwa trending kwa sasa, lakini kumbukizi, kumbuka Rayvanny naye alikuwa katika msala mzito sana baada ya kuweza kuvujisha ile video ambayo ilimpelekea akaenda mpaka mahakamani, lakini kwa sasa wapo wote. Bwana, pia Rayvanny naye amenunua Rolls Royce na kuibia siri za chini, red carpet, siri zipo chini, Rayvanny kanunua. Bwana, hakuna kitu cha kwenye mapenzi ambacho kinauma kama mwanamke ameachwa afu anamshuhudia mwanaume akiwa na mwanamke mwingine. Bwana, likewise. Bwana, uvumilivu muda mwingine unaweza kukushinda hapa. Kama mtu una roho nyepesi, unaweza ukajikuta unakufa. Bwana, hizo hapo ni kumbukizi tu, Rayvanny akiwa na Fahyvanny. Bwana, Fahyvanny ni mzuri, kama unamlinganisha na Paula, nadhani dondosha comment hapo chini niambie nani ni mzuri zaidi.